Umesikia? Anasema ya kwamba yeye hajawahi kufundisha kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hajawahi kufundisha. Hajawahi, lakini anasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini hajawahi kusema kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hebu rudisha tena nyuma kidogo pale katikati. Nataka msikilize. Hajawahi kutamka, hajawahi kufundisha kuna Mungu Roho Mtakatifu. Haamini kabisa. Rudisha tena tumsikilize.
Lakini naomba tu atakaporudia tena kutamka Mungu Roho Mtakatifu, yaani hiyo Mungu Roho Mtakatifu eti kwamba mimi nimewahi kusema, ninaomba hapo hapo umkatishe na wakati wote wanasikia kwamba Mwalimu Mwankemwa hajawahi kusema hilo na wala sijawahi kutamka hicho kitu.
Sasa hebu turudi nyuma kidogo tusikilize kama hajawahi kufundisha.
Sisi au mimi ninayeamini utatu ninatumia neno Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu. Sio.
Umesikia hapo? Anasema mimi ambaye ninafundisha utatu ninaamini na kutumia neno Mungu Roho Mtakatifu. Video ya kwanza ya juzi anasema sijawahi kufundisha wala sijui. Ya philosophy unafundishwa jinsi ambavyo ya kucheza na saikolojia za watu. Unajua ana sauti kubwa, unaweza fikiria anasema kitu. Unapomsikiliza Mwalimu Daniel Mwankemwa mara ya kwanza unaweza fikiria anafundisha. Unaweza fikiria huyu mwalimu wako na ujasiri mkubwa. Lakini unaporejelea video zake unasema oh, una ujanja. Sasa katika Biblia, maana yeye anasimama kuwili, anaamini na haamini. Sasa katika Biblia Mungu Roho Mtakatifu hayupo, kuna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yupo, lakini Mungu Roho hayupo.
Uone jinsi nilivyombana kuuliza umepata wapi neno Mungu Roho Mtakatifu ambalo sijawahi kulisema. Akaanza kusema kama sio wewe wengine. Nikauliza hao wengine kina nani wakati tunaongea na
Amekana kabisa, anasema wewe Ndasha, nilikubana uniambie nimetoa wapi neno hilo Mungu Roho Mtakatifu ambalo sijawahi kulitamka. Sijawahi kulitamka. Sijui kama mnaelewa hapo. Anasema yeye hajawahi kulitamka, hajawahi kufundisha, hajawahi kuhusika kufundisha kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Wewe unamsikia huyo anaongea maneno ya uongo. Yaani nimetoka kusema hapa hapa neno la ile la Mungu Roho, Mungu Roho, Mungu Roho. Kuna mahali umenisikia mimi hapa nimeongea hapa neno Mungu Roho ambalo kila wakati amekuwa anaendelea kulisema.
Hapana.
Na kuna wakati hapa mimi nimeongelea kwamba Mungu Roho Mtakatifu. Nimeongea kitu chochote hapa?
Unaona? Anasema yeye hajaongea kuhusu Mungu Roho na hajaongea kuhusu Mungu Roho Mtakatifu. Mambo mangapi? Mawili. Amekana, amesema mimi sijawahi. Siamini kuna Mungu Roho na siamini kuna Mungu Roho Mtakatifu. Waachilie amalize. Tujenge hoja yetu.